Tumeona Yanga mpya ambayo inakuja, itakuwa Yanga ya furaha sana, itakuwa ya burudani sana, kwa sababu ukiona wachezaji ambao tuliwasajili wapo kwenye ubora. Nadhani jana kidogo walikuwa zoezi, kwa sababu mchezaji huwezi kumchanganyia mazoezi leo jimu leo uwanjani, labda kidogo mwili unakuwa haujafunguka, lakini na imani timu ile kafanya mazoezi tena ndani ya wiki mbili ikatulia, kapata muda wa kujiandaa. Hiyo tarehe 13 ngawa sana watu wache tu, tutawafanyia kitu kimoja kibaya sana, hatawarudisha kwenye mzee Mangungu. Mzee Mangungu itarudi kwa sababu imepotea hapa kati, lakini imani itarudi, Mangungu itarudi kwa sababu tunakwenda kufanya kitu kibaya sana msimu wa Yanga Afrika. Tuna kila sababu, tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora, tuna mwalimu ambaye amejionyesha kwamba ana kitu anakitaka. Unajua alipo vijana kuwa na uchungu sana kwa sababu anataka mafanikio ili maisha yao bora zaidi. Nina imani kwa usajili huu Yanga Afrika msimu huu tunachukua tena yote matano.
Mategemeo makubwa nilikuwa ya Balla Conte, lakini inaonekana utetezi umekuwa mwingi sana mtandaoni, mashabiki walikuwa wakimtetea, maana usajili wake uliimbwa sana.
Kwani jana na maana Yanga mzima alikuwa anaangalia Moussa Balla Conte, si ndio?
Moussa Balla Conte.
Sasa sisi tunajua sisi ni Yanga Afrika usajili tunavyokuaga. Sisi ndio maana tukasema wewe ushasikia si Yanga kwa tunapamba wachezaji wetu. Tulishaona leo akampamba mchezaji, kumbe sivyo vile ndio ndivyo alivyo.
Lakini huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mbwembwe, ilikuwa vita kubwa sana, na ndio maana watu walikuwa wanamtolea macho sana.
Unavyozungumza mbele maana yake nini? Kwamba kwa sababu Makolo alimtaka sisi tukamchukua.
Yeah.
Na ndio mpira. Kwa sababu mpira ni mchezaji mumpambanie katika kusajili ile kucheza kwenu. Mimi nina imani hata hapo kuja Pacome nchini kama mchezaji wa kawaida sana. Aziz Ki kama mchezaji wa kawaida sana, lakini cha sio mchezaji ambaye ameumbwa mpaka sasa hivi wanaimbwa. Tuache uwanjani, uwanjani utaongea sio maneno. Na maneno yataongelewa mengi sana, lakini kwenye pitch mwisho wa siku ndio tutoa majibu kama Balla Conte mchezaji mzuri au mbaya. Yeah.
NBL, mnakionaje kiwango chake? One chance one goal. Pacome Theodore Zouzoua anafanya mabalaa yake kama yaliyozoeleka.
Mimi nadhani vile ndio vitu ambavyo vinatakiwa kuonekana kwa striker. Sawa? Nafasi moja goli moja. Sawa? Haimaanishi mechi ya kirafiki ni mechi ya majaribio. Kazi yake kubwa ni ile afunge goli, aonyeshe kwamba mimi mchezaji mfungaji. Na goli ambaye amefunga jana, ameonyesha mchezaji ambaye atenegei mipira rahisi, hata mipira migumu anafunga. Kwa sababu ile mpira kuja pasi kama rahisi aliipokea, baada ya kuipokea akaisogeza kidogo akaiflash kambani. Nina imani kama tuendelea na mwendelezo ile tutakuwa tumepata mshambuliaji mzuri kabisa, kwa sababu sisi Yanga hatuna shida ya mchezaji wa kuchezea mipira. Sisi tuna shida ya mfungaji. Dube anachezea mipira, Max anachezea mpira, Pacome anachezea mpira, Celestin Ecua anachezea mpira. Na sisi ile mpira tuna wengi. Sio kama mtu ambao ukimpa mpira autie kwenye kamba. Hiyo ndio lengo kubwa la Yanga, na nina imani akiendelea vile atatufanyia kikubwa Yanga Afrika na tutafanikiwa katika majambo yetu ili timu yetu iendelee kutetea makombe yetu. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sisi mwaka huu tuliamua kusajili wachezaji wazuri walivyokuwepo. Maana kwamba tumemchukua Mbe akiwa anatoka South Africa, sio kama mchezaji ambaye alikuwa achezi. Alikuwa anacheza lakini kwa muda ulikuwa mchache, lakini kafunga magoli, sawa. Sisi tunajua kumwaminisha kwamba hii timu kubwa ambayo inatakiwa wewe ujitoe 100%, fanya kitu ambacho kilichokuwepo. Unazungumza wachezaji wakubwa sana akina Pacome, akina Dube, akina Maxi Nzengeli, akina Celestin Ecua, akina Duke Abuya, akina Mudathir Yahya basi. Na maana timu ambayo yeye kazi yake itakuwa ni kufunga tu. Kama ukitaka sijui akimbia kimbia yeye, sisi yeye sio kazi yake. Kazi ambayo kuja pale akae kwenye box ya 18 ije aweke, sisi tushangilie. Jana ameonyesha mchezaji ambaye ikija anafunga, sisi maneno wala hatuyataki. Nadhani leo ongea atakuwa makolo. Sisi Yanga hakuna sehemu tumeongea kwamba wachezaji wetu sio wazuri.
Nyinyi wenyewe inaonekana mnalaumu kwa kulalamika kuona kwamba mlitegemea Moussa Balla Conte, mlitegemea moja kwa moja atakuwa kama ilivyokuwa kwa Super Maestro Dr. Khalid Aucho kustiki dimba la kati, lakini inaonekana yeye anapanda juu sana, na hiki kilisababisha kuonekana Max akirudi kucheza kama namba 6 tofauti na namba 6 asilia.
Labda mimi nikwambia kitu kimoja kwa kiufupi, nikwambia hivi. Timu ambayo imecheza jana kwamba katika tamasha la Lion Sports Day, sawa? Timu yetu imefanya mazoezi ndani ya siku 8. Ndani ya siku 8 imechanganya mazoezi. Asubuhi jimu, jioni uwanjani. Sasa unakuta moja kwa moja kwa milioni haijafanyaje? Haijafunguka. Haya maneno ambayo yanaanzia jana, tusubiri kutana na kwanza na hao ambao nyinyi mnawaamini mnasema wao wazuri. Tutakwenda kuona kama sisi wazito au wepesi. Wao saa 13 mwezi wa 9 waje, alafu waje kutana na kitu ambacho wanachosema wao kwao wakijielewa. Na imani atakielewa. Na nina imani yule mzee anakuja kwenye majanga tena. Kwa sababu kapumzika mzee Mangungu. Sasa hivi usikii Mangungu kwa sababu usikii. Lakini tarehe 13 mwezi wa 9 ngao ya jamii Benjamin Mkapa yatarudi, yale yatarudi. Mimi nakwambia yatarudi. Alafu sisi usitupangie timu. Unaelewa? Sisi Yanga usitupangie timu, sio wachezaji 25 ambao mbele kaamini kwamba huyu mbele tarehe 13 anaenda kutupa matokeo.
Sasa ukilazimisha kwa sababu Balla Conte amekuja labda Simba na Yanga aanze, hiyo sio kazi yetu. Wewe tukawafungia mziki msimu uliopita na wakachezea. Tukasema tupange wape wanne na wakachezea. Mimi sioni nafasi ambayo Makola ile kutufunga, timu ya kufunga ya wana.
Tarehe 13 kikosi kitakuwa kama cha jana, unafikiri?
Nadhani mwalimu sasa na timu ambayo kwa nayo mazoezini, lakini na imani wachezaji watano wako timu ya taifa Tanzania. Nina imani itakuwa na mabadiliko kidogo, lakini sio makubwa. Imani yangu ndio inakuja labda kwenye ulinzi. Sawa? Anatoka Bakari ataingia Diki na mwenzake Baka. Sawa? Nina imani mechi ya 13 Mohamed Hussein Tshabalala atakwenda kuwasalimia kwa sababu itakuwa mchezo wa kwanza mkubwa, atakwenda kuwasalimia majirani zake ambako anasema ameishi miaka 11, atakwenda kuwasalimia, kwenda kuonyesha mimi ni mchezaji mkubwa kuliko mnavyofikiria nyinyi. Nina imani hiyo. Upande wa kulia atapiga Mwenda mwenyewe, na katika maingizo ambayo naona ataingia moja kwa moja, yeye mtaja Musa Balla Conte ana nafasi ya kucheza. Sawa? Ana nafasi ya kucheza moja kwa moja, sawa? Pale unaweza kumzungumzia Dumbia kwa sababu kuna Mudathir ya basi, sawa?
Hapo hapo bwana. Kwanza kwa kikosi ulichokiona jana, Mudathir Yahya basi super maestro midfielder, mtu ambaye ana pesi kuanzia chini kwenda juu, kutoka mtoto fulani hivi kutoka Zanzibar. Kikosi kile muda unamuona kabisa anaingia au anatoka.
Labda nikwambie kitu kimoja kiufundi, wewe kiufundi. Yaani ukimzungumzia Mudathir Yahya basi, labda nikwambia Mudathir Yahya basi ni mchezaji ambaye amethibitisha kwamba ni mchezaji bora ndani ya Tanzania. Sio Yanga, ndani ya Tanzania. Kwa sababu gani? Yanga mwaka huu mabadiliko makocha zaidi ya watatu, sawa? Zaidi ya makocha ngapi? Watatu. Lakini Mudathir Yahya amecheza katika makocha wote watatu. Amecheza. Maana yake ni nini? Apewi ile nafasi kwa upendeleo. Anacheza kwa sababu uwezo wa kucheza anao. Timu ya taifa ya Tanzania kila pale ilipoitwa, kama Mudathir yuko mzima aanzie benchi. Maana yake ndani ya Yanga nafasi ya kucheza bado atakuwa nayo. Kikubwa ni nini? Wale waliokuja waje kumuonesha mwalimu sasa kwamba huyu aliyokuja mimi na huyu nimemzidi, lakini nina imani kwa uwezo wa Mudathir Yahya watakwenda kupambania namba na mwenzake Dumbia. Nina imani kwa sababu mechi ziko ziko na mechi atapishana, leo cheza leo pumzika, lakini nina imani kwa Mudathir Yahya kwa uwezo ambao aliokuwa nao, sio kwa upendeleo, ana uwezo ambao ametuonyesha. Walimu wote ambao wamekuja Yanga amepata nafasi ya kucheza moja kwa moja.
Wanasema Dumbia anapiga pasi zile pasi zake anazipiga kama kachoa na rula hivi.
Nasemaje? Kuna mechi unatakiwa ufundi zaidi, kuna mechi unatakiwa kugongana. Sawa? Sasa tunajua mwalimu anajua tutakuja kucheza timu aina gani. Ukitaka mechi ambayo tukagongane kukimbizane, muda lazima atacheza tu. Kwa sababu muda na kila la kugonga anakimbia na mipira, sawa? Ukisema wewe tuna mechi laini kama na Makoto onyeshe show. Dumbi ataambia fanya kazi yako, achekeche hapo. Kwa sababu wao mpaka sasa watu ambao wachezaji fulani fulani anajua kutoka timu gani, anajua uwezo wao. Kwa hiyo tusubiri wacheze hadharani, alafu mijadala sasa ianze.
Kwa hiyo mnataka wacheze hadharani?
Lakini mijadala sio waone, watu waone. Kwani sisi tucheza hadharani? Ndio maana majibu yamekuja kwamba fulani ile uwezo mdogo sisi tunacheza hadharani.
Wanasema ile timu mbovu.
Nasemaje? Ukizungumzia timu mbovu nchini Tanzania hakuna timu bora zaidi ya Yanga, kwa sababu tumewafunga wote kwenye msimu ambao uliokwisha. Kuna baadhi walipata alama tatu kama Tabora mwenzake na Azamu, lakini wenzetu tumewafunga wote. Hata nasemaje hao Makolo na Lelaioni wazuri nani? Tumewafunga nje ndani mwaka jana. Na maana sisi tuna uwezo mkubwa kuliko wao. Ndio maana nakwambia huu ndio wakati wetu sisi wa Yanga Afrika kuonekana kama wanyonge vile muda usajili au vile, lakini Mungu likianza unyonge na pande wa pili, kwa sababu wao furaha yao wakati wa usajili, ukija mashindano wanaanza kutokana na Mangungu. Labda nikwambie kitu kimoja, na nitumie kitu kimoja ambayo wewe unajua Dagaa Kamba.
Namjua vizuri.
Dagaa Kamba unajua tumbo lake unajua liko wapi?
Vizuri
Kichwa chake unajua kiko wapi? Umeelewa? Yaani kuna baadhi ya mashabiki wa Simba mimi nawaheshimu, wengine nawajua nawaheshimu, lakini kuna baadhi wana akili kama dagaa kamba, yaani ubongo hapo hapo, tumbo liko hapo hapo, kichwa hapo hapo. Kwa sababu sasa hivi walianzisha propaganda fulani hapa ya kusema Mangungu hatutaki, sijui Mo hivi. Wewe sasa hivi unasikia?
Kimya.
Kimya. Subiri msimu uanze. Subiri msimu uanze tuwapopoe wale. Utakuja kusikia Mangungu sijui fulani yule hafai. Huu ndio ulikuwa wakati wao kupambania viongozi wao kama kweli hawataki. Na kama wanawapenda basi kuwafumua, wakae kimya, wasiwe na akili ya dagaa kamba, akili hapo hapo, utumbo hapo hapo, kinywa hapo hapo, wabadilike. Lazima wakubali bali kama kweli kwa wanataka kweli viongozi wao waonyeshe kwamba hao hawataki. Huu ulikuwa wakati wa kuonyesha, sababu ndio muda wa lakini wameleta wachezaji watatu wanaanza kuwachambua wachezaji wa Yanga sasa. Oh, Balla Conte ile mbovu, kwa sijui hivi. Kama mchungaji na dhambi kabisa, mchungaji gani mjinga mjinga yule mchungaji yule. Yaani anakaa kuzungumzia Yanga tu Balla Conte Anaonekana yule ongea timu yako. Kwa sababu msimu unakuwa sisi kwa makombe mangapi? Tumechukua makombe zaidi ya 5.
Wanasema kombe lililobaki nyinyi kulipata ni kombe la Kisugu tu lile ambalo ameenda nalo Zanzibar, na kama vipi waje waliweke ili mlichukue.
Yaani sisi timu kwa sasa hivi Yanga Afrika hapa Tanzania au kwa hapa Afrika Mashariki na Kati, timu yote ambayo itaweka kikombe kiko uwanjani, Yanga tunabeba. Tuna kila sababu. Tuna uongozi bora, tuna wanachama bora. Yaani unakuta taasisi ambayo iliyojipanga, sio taasisi ambayo iliyokurupuka kuanzia wanachama.
Uongozi huu ambao unaonekana kama unaloa madaraka hivi, au watu tu wanawapaka matope ili ionekane kama wao wanaloa madaraka. Maana injinia alichukua fomu Kigamboni, likajitokeza swala jingine kwamba ikaonekana wazi amechukua fomu na kule Dodoma alipofariki marehemu Job Ndugai, jimbo la Kongwa.
Mimi nadhani taarifa hii ni kama taarifa ambayo ni ya kiuni tu, kwa sababu ni taarifa ya kiuni. Chama cha Mapinduzi kuna taratibu yake, sawa? Ukiangalia injinia alichukua fomu Kigamboni, Chama cha Mapinduzi kaona akijatosha wakati huu kugombea yeye kwa mbunge. Kuchukua fomu nyingine, kile chama kinakuwa kingine. Chama si kile kile. Au ina maana kwamba huko alikatwa kwa sababu walikuwa wanamuona anaweza. Maana yake mwambie unaweza, lakini muda wako bado. Huu ni muda wa kuitumikia Yanga Afrika. Utumikie Yanga Afrika kwanza na Yanga wape burudani, baada ya hapo utakwenda kuchukua fomu miaka mingine mitano, unaweza mwaka ukashinda. Sasa leo kutoka Kigamboni uende Kongo wapi na wapi?
Ni tamaa ya madaraka.
Haipo hiyo taarifa tena. Kamuulizeni ambaye anachukua fomu zile, mpigieni simu mmuulize injinia akachukua fomu.
Lakini katibu alithibitisha hilo.
Akachukua fomu muda gani? Katibu wa nini?
Katibu wa jimbo la katibu wa CCM wa jimbo la Kongwa.
Wewe na sasa katibu Kolo. Kwa sababu wao sasa hivi watafuta engo za kumpigia leso yangu ampigie wapi? Sawa? Imekuwa ngumu, ndio maana kwambia siasa kwake mpira kwake. Wakitaka kuongeza mpira na siasa watapotea. Tuje kuzungumza mpira.
Lakini rais wenu ndo amechagua hivyo kujitosa kwenye siasa na kujichanganya kwenye mpira.
Kwamba wao na
Ameanzia kwenye mpira, lakini target yake kubwa inaonekana ni kwenye siasa moja kwa moja.
wajua mapenzi, kila na mapenzi yako, umeelewa? Yule anapenda Yanga, yule mwanachama wa Yanga, yule bado CCM chama chake anakipenda.
Hata zile milioni 100 alizozitoa inaonekana ni wazi alizitoa kwa sababu yake mwenyewe binafsi.
Uelewa, unajua kuna kitu nakwambia mula uelewa, sawa? Yaani kama huna uelewa utapata tabu sana kwenye maisha yako.